Thank you. Always happy to be with our press national. We prepare the match. We prepare this match usually. We have a long trip from Morocco. We come back from Morocco. We prepare Kagera. We haven't lot of information from the club. I haven't lot of from information. I know that it's good team who play well, play football, who has individualities, big individualities. As we know, we are in Simba, and working in Simba is motivation for me, for my players. We think about winning, always winning. We respect all teams, but we must win. Thank you. Maybe one or two injured, but all group is ready for the match. I hope make a rotation. First, next match in three days after we have big match. We have five. If I make lot of changement, but we must make changement for the next match. But for me, this match is so important of the next match. It's very important for us. We must win this match. After, we can speak about Wydad.
Asalamu alaikum. Habari za asubuhi. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumefanya maandalizi yote kwenda kukabili mchezo uliokuwepo mbele yetu siku ya kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo tayari kukabili mpinzani wetu.
Kwanza mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Dar es Salaam, tuna siku kama tatu hapa. Kwa hiyo tumefanya maandalizi vizuri na maandalizi makubwa tulifanya huko kwetu Bukoba. Kwa hiyo hapa tumekuja kukamilisha mchezo.
Na hali ya kikosi chako, kuna wachezaji utawamiss?
Nafikiri tumecheza Tanga, kuna mmoja alipata red card, nafikiri ndio huyo tu, lakini wengine wote squad yote iko vizuri na kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo. Asante. Hii ni ligi. Kwanza ni ligi, kusema Simba haina matokeo mazuri ina maana unawashushia heshima. Unaona? Simba sasa hivi ni timu kubwa, ipo kwenye mashindano makubwa ya Champions League. Unaona? Kwa hiyo sio timu tu ya kuibeza. Unaona? Sisi wenye kazi yetu tunajua ugumu na ustrong timu tunaenda kukutana nayo. Ni timu ambayo ina mwendelezo, ina mfululizo wa mechi. Kwa hiyo timu ambayo iko vizuri. Unaona, kuanzia match fitness mpaka kiakili wako vizuri, kwa sababu kila baada ya wiki siku tatu siku nne wanacheza nini? Wanacheza mechi tofauti na timu zingine. Unacheza mechi leo unakuja kucheza baada ya wiki tatu au wiki nne. Kuna mtu akamuuliza huko kocha wa Simba swali. Sasa swali lingine unaweza kauliza mtu tu anajua huyu sio mtu wa mpira. Kuna mtu kamuuliza swali kuhusu fixture. Unaona? Na ndio maana akujibu, si ndio? Kamuona tu huyo. Si ndio?
Asante Maxime, tukaribishe.
Kwa sababu kuna muda wa mapumziko. Timu inavyocheza mechi siku moja, siku mbili mpata mapumziko, timu ndio inaimarika. Sasa kwanza tuondoe ile zana siku mbili. Sisi timu zingine ambazo hatuchezi wiki tatu, wiki ngapi, tunaathirika kuliko wale Yanga na Simba ambao kila wiki, kila mwisho wa wiki au baada ya siku tatu siku nne wanacheza nini? Ndio maana wanakuwa wameimarika. Kwa hiyo sio timu za mzaa.
Na ukizingatia sasa hivi wako kwenye mashindano ya kimataifa, Simba na Yanga cheza na Waarabu hapa, watu kama Ahli na wanasumbuana nao, sio kama zamani watu walikuwa wanapigwa 5 6 ngapi, si ndio? Lakini sasa hivi kweli Simba na Yanga hao wamecheza na Waarabu, na Yanga, Simba akacheza na Morocco, unaona, cheza na yule Ahli, na afu hao sio Waarabu tetesa clean, ni Waarabu wenyewe, umeona, lakini watu wanapishana nao na mpira mkubwa. Kwa hiyo ni timu ambazo huwezi kuingia tu ovyo ovyo kichwa kichwa, umeona. Kwa hiyo kwa sababu washabiki lazima waongee, unaona, washabiki lazima waongee, na humu wengi tunatafuta riziki, unaona, na kwenye mpira watu wengi wa ovyo rahisi kuingia, umeona, mtu atakaa ajui ni rahisi kuingia, na ndio maana unamuona mtu pia hata maswali akija kuuliza unajua kabisa huyu kavamia, umeona. Mchezo wa mpira hauna ugeni. Tungekuwa mimi na kocha ndo tunacheza pale au tunakimbizana mjini Dar es Salaam hapa, ningeweza kumpoteza, unaona. Sasa ningemuingiza hivi, ningempeleka huko Kinondoni, ningempeleka Ilala hivi, ningempoteza. Lakini yeye anakuja, wanaocheza ni wachezaji wa Simba ambao almost wengi wao miaka mitatu minne wapo kwenye nini? Kwenye timu. Na principles za ufundishaji za nini ni zile zile. Na mpira sasa hivi ni mpira wa uwazi. Umeona? Mpira wa uwazi, dunia nzima wanaona nini? Mpira. Na sidhani kama yeye mwalimu ni mgeni kwa Simba. Unaona? Uchukulia hata sasa hivi wewe upewe Manchester City au upewe Liverpool, huwezi kuwa mgeni, si ndio? Kila siku unakaa kwenye TV kama mtu wa mpira unaangalia. Kwa hiyo hapa hakuna ugeni. Ugeni ni mwalimu ni mgeni kwenye hii nchi, si ndio? Kwa hiyo tungekuwa ndio hivyo nimekwambia. Ningesema hapa nimpeleke Morogoro twende hapa juu, ningempoteza njiani. Lakini kikubwa wachezaji 11 wa Simba na wachezaji 11 wa Kagera. Kwa hiyo hakuna ugeni hapo.
Cha kwanza nawashukuru Mungu kutupa uhai, sote tupo hapa, na kama wachezaji tunajua umuhimu wa game ya kesho. Ni games ambao hata Adam mwalimu anatuambia au wachezaji tunajua eti ni games ambao ni game ya kujitolea. So watu tuko tayari, tunajua game haitakuwa rahisi, lakini na sisi tutakuja tufanye nini, tupambane kama wachezaji. Kwenye mpira saa hii haina mechi ya away au ya nyumbani, kwa ajili hata away unaweza ukafanya nini, unaweza ukashinda. Tumeshinda, kuna mechi ya Mtibwa ambayo ilikuwa nayo watu waliona kama ngumu, lakini tukaishinda pale Manungu. So sio eti game ya away inakuwa na ugumu fulani tu hivi, ni tu sisi wachezaji kujitolea, kwa ajili wachezaji wengi washacheza pale wapi, pale Uhuru, sio kitu kigeni hapa, yani ni kitu ambacho rahisi tutafanya nini, tunaweza tukakifanyia kazi.